Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe.
Yo, Msasa Online Exclusive tupo na pacha wa Diamond Platnumz. Yaani Mnyamwezi kwa jinsi unavyomuona kuanzia chini muonekano wake ya kama ambavyo unaona mpaka hapo juu hapo. Yes, taratibu Cholo anampandisha. Huyo ni pacha wake Diamond Platnumz. Sisi tunakufahamu kama pacha wa Diamond, lakini jina lako lile halisi ni nani?
Jina langu halisi naitwa Ismail. Yeah, Ismail Thabit.
Wewe ni pacha wa Diamond, ni kwamba umejitengeneza kuwa hivyo ama umezaliwa tu hivyo hivyo?
Yaani mimi nimezaliwa hivi ila watu ndo wakaniita hilo jina mpaka leo wananiita, yani wakiniona njiani, huyu kama kafana Mondi si pacha yake, yani hivyo.
Wewe unahisi kitu gani ambacho watu wanasema kwamba wewe umefanana naye sana?
Na watu wanasemaga yani tunafanana sio kila kitu yani. Kutembea, sura, mwili hivyo yani.
Unatumia kiasi gani cha pesa kwenye kujibrand ili mradi uzidi kufanana naye Diamond sana sana? Kwa maana hapo tunavyokuangalia kuanzia chini the way ulivyo dress mpaka hapo katikati mpaka hizo cheni zako, yani ni gharama kubwa inatumika.
Pesa
Kwa hiyo tuambie kiasi gani ambacho unakitumia kwenye kujibrand?
hela ya kawaida tu, ila nikisema ni juu mpaka chini kama 700,000 hivi.
700,000.
Yeah.
Wow, hapo leo tu yani hapo umeivaa 700,000 hapo.
Yes.
Kwa hebu tuigawanye kwanza hiyo 700,000. Tuanze na cheni. Muonyeshe cheni kwanza, umeiona eh? Tuambie hiyo cheni kwanza thamani yake.
Cheni thamani yake 450,000.
Cheni hiyo.
Yeah.
Hivi sijui mnaelewa?
450,000.
Na miwani hiyo
Miwani hapa 15,000 tu. Bei ya kawaida ya
15,000. Babu, kodi hiyo.
kawaida sana mwanangu, ukishaona maisha yanakuwa vizuri unamshukuru Mungu, jamaa kumshukuru Mungu yani.
Tumalizie na hereni hapo.
Hizi hapa. Hizi hapa mwanangu, mbona bei ya kawaida tu. Mradi mtu vaa kitu upendeze, watu kuone. Na role model wangu ni Diamond, nampenda na mkubali kwa kitu atachokifanya yeye na mimi nitafanya hivyo hivyo. Yeah.
Unatumia pesa nyingi sana kwenye kuhakikisha kwamba muonekano unakuwa mzuri, si ndivyo? Niambie, unajishughulisha na nini kwani?
Mimi ni msanii, naimba, pili nafanya kazi ndogo ndogo hizi. Yeah.
Kwa unaimba ni ile unadondoka midondoko ya Chibu kabisa yani.
Yeah, ukitembelea kwenye peji zangu utaona vitu, utaona kazi ninayoifanya.
Kuna watu sasa hivi ndo wanakuangalia, hebu waonyeshe uwezo wako wa kuimba afu waseme Chibu huyu hapa sasa.
Nahisi kama kichwa kimepasuka, nahisi kama wingu limenifunika, nashika tama sio kama limechanika, nachoma shuka lile tulojifunika, ni bora ungesema nikwache jina kuliko umeondoka umeniachia doa. Yeah, hivyo yani.
Huyo ni pacha wake Chibu. Mimi ninachotaka uniambie ni kuhusiana na kitu kimoja. Tumeona ukishirikishwa kwenye video ya Harmonize. Ile ilikuwaje kwanza mpaka ukafanya ile kazi?
Hiyo nishaongea mwanangu, yani nichukuliwa bila kujua afanye jambo tukamaliza hivyo yani. Baadaye ukaona jambo limefanyika hivyo. Yes.
Na alikulipa kiasi gani? Maana inabidi tujue alafu tuone wewe unajutia ama vipi kwani? Mlete bwana, aya bwana ana mabodyguard ujue, afu wamejichola kininja yani. Msasa Online Exclusive tulikuwa na pacha wake Diamond Platnumz kama yo Msasa Online Exclusive tupo na pacha wa Diamond Platnumz. Yaani Mnyamwezi kwa jinsi unavyomuona kuanzia chini muonekano wake ya kama ambavyo unaona mpaka hapo juu hapo. Yes, taratibu Cholo anampandisha. Huyo ni pacha wake Diamond Platnumz. Sisi tunakufahamu kama pacha wa Diamond, lakini jina lako lile halisi ni nani?
Jina langu halisi naitwa Ismail. Yeah, Ismail Thabit.
Wewe ni pacha wa Diamond, ni kwamba umejitengeneza kuwa hivyo ama umezaliwa tu hivyo hivyo?
Yaani mimi nimezaliwa hivi ila watu ndo wakaniita hilo jina mpaka leo wananiita, yani wakiniona njiani, huyu kama kafana Mondi si pacha yake, yani hivyo.
Wewe unahisi kitu gani ambacho watu wanasema kwamba wewe umefanana naye sana?
Na watu wanasemaga yani tunafanana sio kila kitu yani. Kutembea, sura, mwili hivyo yani.
Unatumia kiasi gani cha pesa kwenye kujibrand ili mradi uzidi kufanana naye Diamond sana sana? Kwa maana hapo tunavyokuangalia kuanzia chini, the way ulivyo dress mpaka hapo katikati mpaka hizo cheni zako, yani ni gharama kubwa inatumika.
Pesa
Kwa hiyo tuambie kiasi gani ambacho unakitumia kwenye kujibrand?
hela ya kawaida tu, ila nikisema ni juu mpaka chini kama 700,000 hivi.
700,000.
Yeah.
Wow, hapo leo tu yani hapo umeivaa 700,000 hapo.
Yes.
Kwa hebu tuigawanye kwanza hiyo 700,000. Tuanze na cheni. Muonyeshe cheni kwanza, umeiona eh? Tuambie hiyo cheni kwanza thamani yake.
Cheni thamani yake 450,000.
Cheni hiyo.
Yeah.
Hivi sijui mnaelewa?
450,000.
Na miwani hiyo
Miwani hapa 15,000 tu. Bei ya kawaida ya
15,000. Babu, kodi hiyo.
kawaida sana mwanangu, ukishaona maisha yanakuwa vizuri unamshukuru Mungu, jambo kumshukuru Mungu yani.
Tumalizie na hereni hapo.
Hizi hapa. Hizi hapa mwanangu, mbona bei ya kawaida tu. Mradi mtu vaa kitu upendeze, watu kuone. Na role model wangu ni Diamond, nampenda namkubali. Kwa kitu atachokifanya yeye na mimi nitafanya hivyo hivyo. Yeah.
Unatumia pesa nyingi sana kwenye kuhakikisha kwamba muonekano unakuwa mzuri, si ndivyo? Niambie, unajishughulisha na nini kwani?
Mimi ni msanii, naimba, pili nafanya kazi ndogo ndogo hizi. Yeah.
Kwa unaimba ni ile unadondoka midondoko ya Chibu kabisa yani.
Yeah, ukitembelea kwenye peji zangu utaona vitu, utaona kazi ninayoifanya.
Kuna watu sasa hivi ndo wanakuangalia, hebu waonyeshe uwezo wako wa kuimba afu waseme Chibu huyu hapa sasa.
Nahisi kama kichwa kimepasuka, Nahisi kama wingu limenifunika, Nashika tama sio kama limechanika, Nachoma shuka lile tulojifunika, Ni bora ungesema nikwache jina kuliko umeondoka umeniachia doa. Yeah, hivyo yani.
Huyo ni pacha wake Chibu. Mimi ninachotaka uniambie ni kuhusiana na kitu kimoja. Tumeona ukishirikishwa kwenye video ya Harmonize. Ile ilikuwaje kwanza mpaka ukafanya ile kazi?
Hiyo nishaongea mwanangu, yani nichukuliwa bila kujua afanye jambo tukamaliza hivyo yani. Baadaye ukaona jambo limefanyika hivyo. Yes.
Na alikulipa kiasi gani? Maana inabidi tujue alafu tuone wewe unajutia ama vipi kwani? Mlete bwana, aya bwana na mabodyguard ujue, afu wamejichola kininja yani. Msasa Online exclusive tulikuwa na pacha wake Diamond Platnumz kama yo Msasa Online exclusive tupo na pacha wa Diamond Platnumz. Yani Mnyamwezi kwa jinsi unavyomuona kuanzia chini muonekano wake ya kama ambavyo unaona mpaka hapo juu hapo. Yes, taratibu cholo anampandisha. Huyo ni pacha wake Diamond Platnumz. Sisi tunakufahamu kama pacha wa Diamond, lakini jina lako lile halisi ni nani?
Jina langu halisi naitwa Ismail. Yeah, Ismail Thabit.
Wewe ni pacha wa Diamond, ni kwamba umejitengeneza kuwa hivyo ama umezaliwa tu hivyo hivyo?
Yaani mimi nimezaliwa hivi, ila watu ndo wakaniita hilo jina mpaka leo wananiita, yani wakiniona njiani, huyu kama kafana Mondi, si pacha yake, yani hivyo.
Wewe unahisi kitu gani ambacho watu wanasema kwamba wewe umefanana naye sana?
Na watu wanasemaga yani tunafanana sio kila kitu yani. Kutembea, sura, mwili hivyo yani.
Unatumia kiasi gani cha pesa kwenye kujibrand ili mradi uzidi kufanana naye Diamond sana sana? Kwa maana hapo tunavyokuangalia kuanzia chini, the way ulivyo dress mpaka hapo katikati mpaka hizo cheni zako, yani ni gharama kubwa inatumika.
Pesa
Kwa hiyo tuambie kiasi gani ambacho unakitumia kwenye kujibrand?
hela ya kawaida tu, ila nikisema ni juu mpaka chini kama 700,000 hivi.